Na mara baada ya hapo utaambiwa nini ambacho kinaendelea. Sema amina tena. Amen. Sema amina tena. Wakina mama vigelegele basi jamani. Vijana mirusi mirusi hapo kidogo. Namna hiyo. Amen. Amen. Tutakwenda kuimba tenzi namba 15 cha kutumaini. Amina. Amina. Studio tupeleke. Twende namna hii. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Tukuza Yesu. Tukuza sana Yesu. Hey.
Sifa za moyo apewe Bwana, imba yu hai. Yu hai, Mesia, sifa za moyo apewe Bwana, imba yu hai. Imba! Pigia Yesu sauti yako, mwambie yu hai. Yu hai, Mesia, sifa za moyo apewe Bwana, imba yu hai. Imba yu hai. Imba yu hai. Pigie Yesu makofi mengi na vigelegele namna hiyo. Pigie tena Yesu makofi mengi na vigelegele namna hiyo. Ukiwa umesimama hivyo hivyo, kamata sadaka yako, twende tukamtolee Mungu. Kisha funika macho yako, mwambie Mungu juu ya sadaka yako ambayo unakwenda kuitoa leo katika madhabahu hii. Mwambie Yesu, nahitaji sadaka hii ikanifanyie hili hili na lile. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua haja ya moyo wako ni nini. Amina. Basi wakati huu na wasaa huu, twende tukamwombe Mungu. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako ni kuu mno, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tazama watoto wako Mungu wameinamisha vichwa vyao kama ishara ya kusalenda mbele zako. Wana vichache mkononi mwako, mkononi mwao Mfalme, ambavyo Bwana umewabariki. Ninaomba Kristo kaubariki mahali ambapo Mungu amepunguza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maana baraka zinatoka kwako, kwa jina lako takatifu, jina lipitalo majina yote. Ninaomba Kristo usimwache hata mmoja Kristo katika kundi hili. Yesu, ninaomba kawatazame kwa jicho la upya. Yesu, kawatazame mioyo yao. Mungu, ninaomba Yesu Kristo katazame maisha yao ya kila siku, katika jina la Yesu Kristo ninaomba haya yote nikiamini, amen. Pigie Yesu tena makofi na vigelegele, twende namna hiyo, twende namna hiyo.
Mstari wa 12.
Mstari wa 12, neno la Mungu linasema, kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima.
Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua. Roho ya kukata tamaa inaweza ikakuvaa kwa sababu kuna kitu ulitegemea, kuna kitu ulitarajia. Leo tumebakiwa na wiki 2 kumaliza mwaka 2022. Kuna mambo ambayo ulitegemea ndani ya mwaka huu. Kuna mambo ambayo uliandika unapoingia mwaka huu. Kuna mambo ambayo uliomba na kufunga ili yatimie mwaka huu. Kuna mambo ulitoa na sadaka ili yatimie mwaka huu. Kuna mambo ulitangaza kwamba mwaka huu lazima yatimie. Lakini unapotazama, huu ni mwezi wa 12, tarehe ambazo zinaenda mwishoni kumaliza mwaka, halijatimia hata moja. Mithali anasema tu, lile ambalo lilitegemewa likichelewa kuja, moyo kuugua. Kuugua kwa moyo ni tatizo linaloitwa kukata tamaa. Haleluya! Niko hapa kukuambia kitu tofauti na vile ulivyofikiria. Hata kama kuna jambo ulilitegemea kwenye maisha yako, kwenye kazi yako, huduma yako, kwenye biashara yako, lakini halijatokea, katu usiruhusu hii roho hatari ya kukata tamaa. Ni roho mbaya kuliko roho zote unazozifikiria. Ukiona mtu amejinyonga, ni roho ya kukata tamaa. Ukiona mtu amenyanyua sumu amekunywa, ile inaitwa roho ya kukata tamaa. Wengi wanadhani ni roho ya hasira. No, ni roho ya kukata tamaa, kwa sababu kuna watu wana hasira lakini hawafikii viwango vya kujiua. Kuna mtu ana hasira lakini hafikii kiwango cha kujinyonga. Hata kama ana hasira, Uyole wamemharibia mambo, anaamini ili hasira zangu zitulie, nikimbilie Arusha nikatulize akili, mambo yangu yaendelee. Huyo mtu ana nia ya kuendelea. Lakini ukiona mtu amefika hatua ya kujiua, ile inaitwa roho ya kukata tamaa. Kukata tamaa ni hatari kwenye maisha ya kiroho na kimwili. Kukata tamaa ni roho inayokutoa kwenye mapenzi ya Mungu. Kukata tamaa ni roho inayokuambia ya kwamba Mungu ameshindwa. Kukata tamaa maana yake unasema Mungu hayupo. Lakini Biblia kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 40 anasema hivi, vijana watachoka njiani, waendao kwa miguu watachoka, bali wamngojao Bwana hawatachoka, watatiwa nguvu, watasogea mbele, watapewa nguvu za uwezo kama tai, watakwenda kwa miguu lakini hawatazimia. Haijalishi unaenda kwa miguu, lakini ukiamini ya kwamba Mungu yupo, hakuna kuzimia ndani yake, hakuna kukata tamaa ndani yake. Hata kama unaliona giza, huwezi kuzimia. Hata kama huoni njia, huwezi kuzimia. Hata kama huelewi kesho yako itakuwaje, hata kama huelewi ukitoka hapa yale madeni yatakuwaje, lakini huwezi kukata tamaa kwa sababu unaamini kama Mungu hajakujibu leo, iko siku Mungu atakujibu. Kama 5 mbele. Aliwaza, huyu ni Mungu yupi aliyeniambia? Huyu ni Mungu gani aliyesema nami? Mbona Mungu alinitoa nje nikaona nyota, nikaona mwezi. Mungu akaniambia hesabu hizi nyota, nikasema siwezi kuhesabu. Akasema kama uhesabu huwezi kuhesabu, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Mbona ninazeeka sioni? Mbona ninaingia karibu naingia kaburini sioni? Hebu niingie labda. Wakajadiliana na mke wake, lakini mke wake akasema hebu zaa na mke mwingine, huyu house girl, zaa naye, labda Mungu ametusahau. Wakakaa wakajadiliana. Inawezekana na majadiliano kichwani kwako ya kwamba Mungu amekuacha. Mungu hajui kuacha mtu. Mungu hajui kuacha mtu. Mungu hajui kuacha mtu, ila watu ndio wanaomwacha Mungu. Mungu hajui kumwacha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Alipozaa yule mtoto akamwambia Mungu, nimeshazaa huyu Ishmaeli, imarisha agano langu lako lile, imarisha kwa Ishmaeli. Mungu akasema hapana, sikusema agano langu litakuwa kwa kijakazi, agano langu liko kwa Sara. Ibrahim anamwambia Mungu, sasa Sara mbona ni mzee? Desturi ya wanawake ameshakoma, mimi mwenyewe naenda miaka 100, inakuwaje? Mungu akasema ni wewe unayehesabu miaka, kwangu mimi siku moja ni sawa na miaka 1000. Wewe ndio unahesabu miaka ya kushindwa kuchelewa. Wako wanaohesabu miaka ya kwamba zimebaki siku wiki mbili tu, siku 14 tufunge mwaka, haiwezekani. Lakini nataka nikwambie kwa jicho la ndani, hata kama imebaki siku moja, amini inawezekana. Mungu akakushangaza, Mungu akakutokea, maana siku moja kwa Bwana ni kama miaka 1000. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Ninasema na nafsi ya mtu iliyochoka, ninazungumza na nafsi ya mtu iliyovalishwa kwa roho ya kukata tamaa. Kilichotegemewa kikikawia, moyo hugua. Inua moyo wako, inua moyo wako. Yuko Mungu anayeweza. Sekunde moja inaweza kubadilisha historia yako. Sekunde moja inaweza kuchange historia yako. Sekunde moja inaweza kubadili huzuni yako kikawa kicheko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Roho ya kukata tamaa ilipoingia kwa Ibrahim, alitenda dhambi. Ndani ya roho ya kukata tamaa 100% kuna kutenda dhambi. Utawaona ndugu zako ni wabaya, utaona majirani ni wabaya, utahesabu wema wale uliowatendea, utaona wale wote ambao ulifanya wema kwao wamekuacha. Utaingiza roho ya manunguniko. Ukishaingiza roho ya manunguniko, Mungu hakai mahali penye manunguniko. Mungu anakaa mahali penye moyo wa sifa. Kila unapoamka asubuhi mpaka jioni, unatafakari wale ambao wamekuacha wakati wewe uliwabeba. Moyo wako unamimina machozi. Yale machozi sio ya kumlilia Mungu, ni machozi ya kusema Mungu, kwa nini mimi? Mungu hajibu kwa nini. Mungu anajibu mioyo yenye unyenyekevu inayosema Bwana, baba na mama waweza kuniacha, lakini wewe hautaniacha kamwe. Wewe hautaniacha kamwe. Wewe hautaniacha. Inawezekana uko hapa benki umekuchachamalia, hujui unafanyaje. Inua macho yako, tazama msalabani. Yuko Mungu anayefanya njia mahali pasipo na njia. Roho ya kukata tamaa ikishamvaa mtu inampelekea mtu kujiona yeye hafai, kujiona yeye ni duni, kujiona hata kama alikuwa anatembea kwa watu anajiona mimi sifai kuwa miongoni mwa watu. Hata kama alikuwa na marafiki anaweza kublock simu zao zote, maana ameshakata tamaa, anajiona yeye ni wakufa. Hufi bali utaishi, ili uyasimulie matendo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kukata tamaa, roho ya kukata tamaa ikishaingia ndani yako, unaanza kuona mzigo mzito na mauti inaingia kwenye maisha yako. Kama nilivyosema, naomba nisomee Hesabu 21. Hesabu 21 mstari ule wa 4, kama mstari miwili au mitatu. Hesabu 21 mstari wa 4.
21 ule mstari Wa 4, neno la Bwana linasema, wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu.
Wanne. Yeah. Yes.
Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia ndefu. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona umetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zina kinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa.
Amen. Amen. Hii ni habari ya wana wa Israeli. Wametoka Misri wanaenda Kanaani. Wameshaahidiwa nchi iliyojaa maziwa na asali. Wameshaahidiwa nchi yenye utamu, yenye uzuri. Wametolewa Misri. Lakini njiani wanamokwenda wakakutana na jangwa. Wakakutana na jangwa zito, jangwa lisilo na maji, jangwa ambalo halina ukijani kibichi, hakuna asali hapo, hakuna utamu wowote, ila ni uchungu. Na njia ikawa ndefu kwao. Biblia inasema walipoliona jangwa, watu wakafa moyo kutokana na ile njia. Sikia nikwambie, hakuna asali bila jangwa. Hakuna nchi ya maziwa bila jangwa. Wewe unayeona unakata tamaa, miaka inaenda, hakuna asali bila kupita kwenye jangwa. Hakuna utamu bila kupita kwenye nchi ya ukame. Jifunze, hata kama umeahidiwa vizuri, unapoona miaka inapita, unapoona siku zinasogea, hujauona ule uzuri. Umeahidiwa, ukiomba, umeomba, unafunga kwenye maono, unaonyeshwa uzuri, unaonyeshwa kuna mahali uko, unaonyeshwa huduma yako ilivyo, lakini ukirudi kwenye uhalisia unaona ni ukame. Hakuna utamu bila ukame. Hakuna asali bila jangwa. Mtu asikudanganye. Watu wote waliopitia mafanikio lazima kuna jangwa walipita. Hiyo ndio kanuni ya kimungu. Vinginevyo labda uwe kanuni ya kibinadamu. Unapita kwenye ndoa ngumu ili kesho utakapoingia kwenye ndoa iliyo tamu ujue kuwabeba hata hawa wanaopita kwenye ndoa ngumu, maana hata wewe uliwahi pita hapo. Mungu anawaambia Israeli, mtakapofika Kanaani, nchi iliyojaa maziwa, mtakapolima mashamba, pembe ya kule mtakata pembe, ile pembe ya mwanzo, pembe ya mwanzo ya shamba, na ile pembe na ile pembe, msivune mazao. Kuna watu wahitaji, wala msirudi kuokota masazo. Kwa sasa tunaitwa kusalala. Usirudi kusalala nyuma. Kuna watu wana njaa, hawana mashamba, lakini pale chini anasema kumbuka, hata wewe ulikuwa mgeni katika nchi ya Misri, ulikula vyakula vyao, uliishi kwa masazo yao, ulikuwa mgeni. Kwa hiyo maana ya jangwa ni kukufundisha heshima, ni kukufundisha adabu, ni kukufundisha unyenyekevu, ni kukufundisha utakapofika ng'ambo ya Yordani uwaheshimu ambao hawana kitu, maana hata wewe uliwahi pita hapo pakutokuwa na chochote. Hebu punga mikono yako kama unanielewa. Kwa nini tunatamani turuke tu kama tai? Kwa nini tunatamani turuke tu tufike mahali penye mafanikio? Ndio maana leo tunapata watu wengi, watumishi wa Mungu ambao hawakupitia jangwa kwenye utumishi wao, wakajikuta tu wako paradiso. Cheki wanavyowadharau waumini wao, cheki wanavyowadharau watu wasiokuwa na fedha ndani ya makanisa yao. Wanawaheshimu wenye fedha, wenye wasio na fedha hawawezi kuwaheshimu. Ili uwaheshimu wasio na nguo, lazima upite mahali pa kuwa na kitenge kimoja, ili utakapofika mahali unamkuta mwenye kitenge kimoja umuheshimu. Hiyo ndio principle. Unamheshimuje ambaye anavaa kanda mbili kanisani wakati wewe hukuvaa kanda mbili? Utaona ni mvivu huyu, huyu hajui kutafuta. Lakini kuna mahali unapita Inayoingia. Tafuta ulala nje sana, hakuna inayoingia. Ni jangwa unapita, ili utakapovuka ujue kuwabeba hawa wengine, ili utakapopenya ujue kuwavuta hawa wengine. Yesu anaenda Golgotha, mahali kwenye mafanikio. Leo tunaimba usifiwe msalaba, manake ukombozi wa Yesu, heshima ya Yesu haikuwa kwingine kokote, ilikuwa ni Golgotha. Lakini ili afike Golgotha lazima apite mahali panaitwa Getsemani, ambapo atalia mpaka machozi yabadilike kuwa damu, na anaona Mungu ameniacha. Yuko wapi Mungu aliyeniahidi? Mbona machozi yako kama damu? Anasema Baba umeniacha. Mungu anasema sijakuacha. Anasema niepushie kikombe hiki, ni kizito Bwana. Anasema sikuepushii, ili ufike Golgotha, mahali ambapo dunia itakuheshimu, lazima upite hapa kwenye hiki kikombe. Alichofanya ni kutuma malaika wa kumtia nguvu ili aweze kusogea, wala sio kuepusha kikombe, sio kuepusha kikombe, ila ni kumtia nguvu. Unaweza ukasema Mungu alikuwa ni mkatili. Hata Yesu anasema mbona umeniacha? Ni kijangwa. Ili ufike Kanaani lazima upite jangwa. Huko ndiko tunakonolewa. Huko ndiko ukiona mtumishi leo akisimama watu wanasema hakika huyu ni mtumishi. Kaulize jangwa lake, kaulize mahali alipopita. Unaweza ukasema mimi siwezi, lakini ili ufike hapo lazima upite mikononi mwa mfinyanzi, akufinyange sawa. Utakapotoka hapa uwe chombo kilicho sawa ambacho kitampa Bwana utukufu. Wakafa moyo kwa sababu ya ile njia, wakafa moyo. Roho ya kukata tamaa ina sauti nzuri na nyororo, ina sauti nzuri kama ushauri, ina sauti nzuri kwamba si ufe. Biblia inazungumza habari za Eliya. Eliya ametoka amepigana na mwanamke mmoja hatari, mwana wa miungu Yezebeli. Amepambana na miungu yao na madhabahu zao 850, ameshinda. Halafu mwanamke akamuungurumia mbele yake akasema, kesho majira kama haya lazima na wewe utakuwa kama wale uliowaua 850. Fikiri mtu mmoja akaue 850. 850. Bwana Yesu asifiwe. 850. Lakini leo mwanamke anamwambia na wewe kesho lazima ufe. Eliya, roho ya kukata tamaa ikamwingia, utaweza kupenya kwa huyu mwanamke? Hebu kimbia. Akakimbia, akafika kwenye jangwa, akaificha hapo. Kumbe Mungu anamfuatilia. Kimbia yote ya Eliya, kumbe Mungu yuko hapa. Hangaika yote ya Eliya, kumbe Mungu yuko hapa. Huwa nawashangaa wanaosemaga, wewe ni mtumishi wa Mungu gani? Unashindwa hata kula chakula, huna Mungu. Wewe hujapita. Kuna mahali unakula unalishwa na kunguru, na huku ukiombea wagonjwa, wagonjwa wanainuka. Ukihubiri watu wanabarikiwa, lakini hao hao uliowabariki wanashindwa hata kukupa nauli ya kufikia nyumbani. Sio kwamba hawakupendi, wamesahaulishwa na Mungu, maana ni kipindi cha jangwa lako. Bwana Yesu asifiwe. Wanashangaa vijana ambao wanasimama kwenye injili sasa hivi, zile ambazo wanaamini ukiokoka leo mvua ya baraka inashuka leo, ukiingia kufanya biashara leo mvua ya baraka inamiminika leo. Lazima upitie hasara kwanza ili akili ikae sawa. Lazima ukutane na wadhulumaji ili kesho akili ikae sawa. Lazima ukutane na watu wa mjini ili kesho akili yako ikae sawa. Haleluya. Mungu anamuona Eliya kwenye shimo, kwenye pango, anamwambia unafanya nini hapa? Mimi Bwana, heri nife. Roho ya kukata tamaa, heri nife, huyu mwanamke anataka kuniua. Mungu akamwambia Eliya, Eliya, wewe si ndio uliyeua 850? Unamwogopaje huyu mwanamke? Heri nife. Akasema wewe sioni chochote, wewe umechoka, umeishiwa chakula, umeishiwa chakula, kula mkate, kula nyama, kunywa maji, chapa laba. Akala, akanywa, nalala tena. Mimi naomba uniue. Mungu akasema Ushibe. Ukishiba huwezi kukata tamaa. Ukishiba neno la Mungu huwezi kukata tamaa. Liko neno linalosema ya kwamba hakuna giza la masaa 24 kwa mtu anayemwamini Bwana. Hata kama ni giza bado yako mapambazuko. Hata kama ameanguka atainuka tena. Mika 7:8 anasema usifurahi juu yangu, adui yangu, niangukapo nitainuka tena, nikaapo gizani Bwana atakuwa nuru yangu. Haya ni majitu yaliyoshiba chakula, yanaamini hata kama kuna kuanguka, ameanguka leo, kesho atainuka tena. Haamini kukaa kwenye vumbi. Waliokata tamaa anasema kwa sababu nimeanguka basi nigaregare nife. Hakuna kufa, inuka tena. Neno la Bwana liko pamoja na wewe, usikae mavumbini, yuko Mungu atakaye kushangaza. Eliya alipokula chakula kimeshiba, ndipo sasa anaona ile nguvu imekuja. Kila neno la Mungu, kukata tamaa kunaondoka. Waone watu wanaopita kwenye mazingira magumu, lakini wamekula neno la Mungu. Yuko tayari kwenda hata miguu pekupeku, maana hana viatu, lakini asikose ibada. Nini? Kiu yake ni kumtafuta Bwana, kiu yake ni kukaa hemani mwa Bwana. Wakati wengine anasema siwezi kwenda ibadani, sina viatu. Mbona sokoni unaenda bila viatu? Mbona kwa rafiki unaenda bila viatu? Ukishiba neno, hata kama mazingira uliyopo ni magumu, yatakusababisha usonge mbele, maana liko neno limekaa ndani yako. Haleluya. Nimalize kwa kusema roho ya kukata tamaa inakuondolea ubora mahali pako, inakuondolea ubora. Roho ya kukata tamaa inakuondolea ubora. Ukikatishwa tamaa kazini, wakati wewe ulikuwa na bidii kufanya kazi, wakakukatisha tamaa. Ulikuwa unawahi asubuhi saa 12 upo kazini, lakini ukapitia roho ya kukata tamaa, utasema kwa sababu wamenifanyia hivi na hivi, basi nimewahi sana, sasa hawajaona kazi yangu, basi nianze kwenda saa 5. Unaanza kwenda saa 5 nini? Mwanzoni nilikuwa nawahi, lakini wakanivunja moyo, nimeona bora nirudi kwenda saa 5 kama wengine. Umeondoka kwenye ubora, umeondoka kwenye sifa yako ya ubora. Mbona mume wangu nilikuwa na mheshimu, nilikuwa nampenda, nilikuwa nafanya hivi na nilikuwa nikivaa nguo nzuri, nikioga vizuri, napendeza ili anipende, lakini akapenda wengine. Sasa hivi nimeamua kwamba siogi asubuhi mpaka jioni, anione nani mimi. Haupo kwa ajili ya mume, upo kwa ajili ya Bwana. Haupo kwa ajili ya mume, upo kwa ajili ya Bwana. Haupo kwa ajili ya mke, upo kwa ajili ya Bwana. Hata kama takoroga mambo yote, baki kwenye ubora wako. Roho ya kukata tamaa inakutoa kwenye ubora, inakurudisha chini. Unaanza kufanya kuwa mtu wa kawaida. Kwenye mtu wa kawaida hakuna heshima. Kwenye mtu wa kawaida kama wengine hakuna kibali. Ukitaka kibali chako, ondoa roho ya kukata tamaa, halafu endelea kujitia moyo. Nilipenda sana nilipoenda Marekani, nikawaona wazungu wale, nikajifunza kitu. Haleluya, haleluya. Mtu akifanya kitu kizuri, njoo binti yangu mmoja. Mtu akifanya kitu kizuri kanisani, wanawaambiaga sana na mfano niliupenda. Wazungu, mtu akifanya kitu kizuri watawao, halafu anampiga mgongoni namna hii, kazi njema umefanya, kazi njema umefanya, na yule mtu anajisikia vizuri, umefanya kazi njema. Sasa kuna mahali hata ukifanya kazi njema hakuna wa kukupiga hivi. Rudi. Umefanya kazi njema, unategemea nikifika nyumbani watani wao, unakuta anasema yeye ndio kitu gani umefanya sasa? Na mtu mzima na akili zako ndio hiki wewe umefanya mpaka hatua ya mwisho. Hakuna mtu, yani mimi nilijua na akili, umefanya hiki, mwanamke gani, mwanaume gani? Wanaume wenzio hawafanyi hivi, wewe umejikunja mpaka dakika ya mwisho. Usitoke kwenye ubora wako, hata kama hakuna wa kukupiga, jipige mwenyewe. Jipige mwenyewe, mwambie nimefanya vizuri, hata kama hawajaona kazi yangu, Mungu ameiona kazi yangu, na kesho nitafanya tena. Una mikono miwili, sema ni wewe ni mwema, ongeza bidii, ongeza bidii, kesho fanya zaidi, hata kama hakuna wa kukupiga, jipige mwenyewe, jipige mwenyewe. Usiruhusu roho ya kukata tamaa, hata wakikudharau wote, usiruhusu roho ya kukata tamaa. Simama kwa miguu yako.
Watoto hao ndio wabaya zaidi, wote wakikuharibu nje, lakini ndani ukikumbatiwa, wale nje pote mbali. Lakini sasa hivi adui amequalify, haanzii nje, anaanzia ndani. Lakini neno liko linasema adui wa kwanza wa mtu ni yule wa ndani. Leo lisikie neno la Bwana. Usisubiri wakupe hongera. Unavunjika moyo, ni mtu gani? Nimemletea kanga, anasema ndio kanga gani hiyo? Kawaulize wanaume wenzio. Ndio lesi gani hiyo? Kawaulize wanaume wenzio. Manake wewe sio mwanaume. Usikate tamaa, ili mradi umejikuna kwa kadiri ya uwezo wa mkono wako. Jitie moyo mwenyewe, jitie moyo mwenyewe. Haleluya, haleluya! Jitie moyo mwenyewe, usiruhusu roho ya kukata tamaa. Hasa utasikia mwanadamu anasema aha, uje uvione na siku nyingine. Roho ya kukata tamaa inasema aha, uje uvione, na inakuwa ni sababu, mimi nilifanya hivi ndio kuanzia hapa nikasema sitaki. Umepunguza ubora, baki kwenye ubora wako. Haleluya! Hebu nyosha mikono yako. Najua neno huwa haliji kwa watu wengi. Yamkini yuko mmoja yuko hapa amekata tamaa. Unajiona kabisa unatembea kwenye dimbwi la kukata tamaa, mawazo yako yamepoteza network. Yuko Mungu anayeweza kukushangaza. Fuata maneno haya, sema: Roho Mtakatifu, wewe ni Baba wa wote wenye mwili, moyo wangu uko wazi kwako. Kukata tamaa kwangu umekuona. Yesu nisaidie, naomba nisamehe dhambi hii ya kukata tamaa. Nimeruhusu adui akae mahali pa nafasi yangu. Nisamehe Bwana. Kumbe ninaweza kuendelea mbele, kumbe ninaweza kutiwa nguvu tena. Kwa jina la Yesu, badilisha akili yangu, badilisha ufahamu wangu, nipe mwendo mwingine, ondoa hili giza, nipe nuru Bwana, nihurumie, nipe mwanzo mpya. Bwana Yesu, neno hili ni langu Bwana, naomba uniponye katika jina la Yesu. Shusha mkono wako, tutaenda kuomba pamoja kwa dakika 2. Baada ya hapo nakabidhi kipindi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ulituma neno lako ili kutuponya na kutuondoa kwenye maangamivu makubwa. Iko hatima kubwa kwenye mioyo yetu, lakini tumekatishwa tamaa na watu ambao hatukuwategemea, watu ambao hatukuwategemea Bwana. Kama Daudi anavyosema, angelikuwa amenikwaza mtu wa mbali nisingelichoka, lakini nimechoka kwa sababu aliyenikwaza ni yule wa karibu, ambaye nilikula pamoja naye, nilienda nyumbani mwa Mungu pamoja naye, moyo wangu umeshuka chini. Baba, inua nafsi hii, inua kijana huyu, mwinue baba huyu, mwangalie mwanamke huyu, mwangalie binti huyu, mahali anapopita Bwana, umelituma hili neno kwa ajili yake. Watoto wake wanamsumbua, ndoa yake inamsumbua, uchumi unamsumbua, amefika mahali anasema heri nisingezaliwa. Bwana, naomba toba kwa ajili yake, naomba rehema kwa ajili yake, samehe, rehemu, inua Bwana upya, inua akili yake, inua ufahamu wake, inua moyo wake, mtie moyo tena, mtie nguvu tena. Kuna kuinuka, kuna kuinuka tena, kuna kuinuka upya. Mwinue Bwana katika jina la Yesu. Roho ya kukata tamaa, wewe pepo la kukata tamaa, toka ndani ya huyu mwanamke, toka ndani ya huyu mwanamke. Anawaza kukimbia nyumba, toka kwa jina la Yesu. Anawaza kuhama mji, ondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Ondoka, achia jina, ondoka, achia nafsi, ondoka, achia roho yake. Kamwinue upya tena, nuru yako Bwana, nuru ya alfajiri ikamwangazie tena katika jina la Yesu. Ninasihi nguvu yako Bwana, rimata rabakoria, Bwana kamsaidie, Bwana kamvushe, utukufu wako ulio mkubwa ukaonekane kwake, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Naomba tukae.
Shangilia tena Yesu.
Mungu awabariki sana.
Pigie Yesu makofi mengi tena na vigelegele. Tukuze tena Yesu kwa makofi mengi na vigelegele namna hii.
Tusikate tamaa, hapana. Hata kwenye hayo mambo mengine ambayo tunatafuta ambayo ni mema mbele za Mungu, tusikate tamaa. Amina. Mchungaji, tunashukuru sana kwa neno zuri, neno jema. Nadhani tumeshiba, tupo vizuri. Ni wakati mwingine naomba niweze kumkaribisha kiongozi wa matangazo popote pale ulipo, karibu.